Namarua. Namarua siaram kakakangale bimayo. Namarua kangwe. Namarua siaram kakakala bimayo siani. Namarua kangwe. Namarua siaram kakakala bimayo siani. Wakuu, wakuu, nimeweza kuwasili. Wageni, walete wageni.
Odi odi mganga, odi odi.
Karibu, karibu, karibu. Karibuni. Lipi tatizo?
Ni matatizo hivyo.
Mganga bwana, kunaona hapa na ndugu zangu hapa. Tunkuja tuna tatizo moja, sio hata kumtia yule kaka yetu upofu bwana.
Kabisa.
Ama vile?
Ndio.
Ndio. Yaani ukifanya kipofu mganga, mimi nitamsaidia kushika fimbo akiombaomba.
Si ndio hivyo?
Yaani mimi nataka yani atembee
Ah, mganga mtie upofu bwana.
Ametuchokesha.
Anchokesha sana. Wewe mtie upofu tu.
Inawezekana, ila sitaki lawama.
Hakuna lawama.
Hamna lawama mganga, wewe mtie upofu tu wewe.
Ametuchokesha.
Ah, bwana.
Nikisema funga mnasema ngaa. Nikisema funga mnasema Nikisema funga mnasema
Nga. Nga.
funga,
Nga.
Ga.
funga,
Nga.
funga.
Nga.
Ga.
Asha! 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 Asha!
Naam kaka, kuna nini kaka?
Asha, macho yangu Asha!
Yana nini kaka yangu?
Asha, nashindwa kuona Asha!
Sasa tutafanya nini kaka?
Asha, macho yangu Asha!
Jamani. Kaka, twende nyumbani.
Asha!
Kaka mkubwa, dada, twende nyumbani.
Kwisha, kwisha mambo yake
Kwa hiyo tayari mganga.
tayari,
Kwa hiyo tukifika nyumbani ni mambo tayari, sisi sio mambo ya kwa kesho.
kwisha mambo yake. Ila kuna sharti, kuna sharti.
Gani hilo mganga? Nisikie hilo sasa.
Kaka yenu asiwahi kula yai la aina yoyote ile.
Sawa mganga.
Sawa mganga, talifanyia kazi hilo.
Mmenielewa?
Ndio, tumekuelewa.
Ndiyo mganga. Tutafanyia kazi.
Talifanyia kazi hilo mganga.
Na pia baada ya kufanikisha hilo, ningeomba mniletee mbuzi wa miguu mitatu.
Tutampata wapi mganga?
Mbuzi wenye miguu mitatu tena.
Ndiyo,
Hata ungesema minne hivi.
Si ndo hapo?
hiyo ni kazi yenyu. Mnaweza kwenda,
Tutampata ni wapi?
Ila sawa mganga, acha tukutafutia mganga.
mnaweza ondoka.
Asante mganga.
Chabelengaje, chabelengaje.
Mimi nimewaita hapa. Najua hakuna hata mtu mmoja hapa anajua labda nyumbani kumetokea nini, si ndio?
Kumetokea nini kwa?
Kwani kumetokea nini?
Yaani mimi hili jambo hata hadi nashindwa kufikiri. Hivi inawezekanaje kaka mkubwa akawa kipofu? Mimi naona kama mazingizomo vile, kama mazombi vile. Yaani hata sielewi.
Hata sio hivyo. Mimi najua ni Mungu mwenyewe ndiye anajua anafanya nini na anatenda nini kwa wakati gani.
Nyie acheni kufikiria sana bana. Hata kwenye vitabu vya dini vinasema dhana mbaya.
Hatudhanii mtu hapa. Yaani kaka mkubwa awe kipofu?
Hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Hili nalo neno. Ndeni nyumbani.
Vipi hapa tena? Ana tatizo gani?
Kaka.
Shida nini kaka?
Kaka sioni kaka. Kaka mimi sioni kaka.
Uoni?
Kaka macho yangu kaka.
Pametokea nini hapa?
Kaka. Hapa pana tatizo kubwa linalotumiza vichwa.
Tatizo? Tatizo gani? Kwani kumetokea nini?
Pametokea nini kwani hapa?
Kaka mkubwa haoni, sijui amepatwa na nini.
Kaka shida nini kaka?
Hata mwenyewe nashindwa kuelewa. Wakati nilikuwa na chunga, haya yote ndio yamenitokea.
Vipi hapa leo tena lakini? Na kankuu amekula?
Bado hatujapika.
Na mnasubiri nini hapa? Ndani mkapike. Wasichana ndani mkapike. Ndani. Najua vijana pia ndani ndani kwa sababu zenu kuna vyombo.
Pelekeni bukta zenu kwa ndani kwa sababu kwa vyombo. Kaka usitune sio chumba.
Tosha vyombo.
Sema ndani huko.
Shangaa kofia.
Makubwa nayo.
Ni kweli huyu ama?
Yaani uone kweli kaka mkubwa.
Haoni huyo.
Kwani kaka, uko na kina nane?
Hapa niko na dada Neema na Rukia hapa.
Oh,
na wasanii wetu hapa pia.
Dada, kumbe mko hapa?
Tuko hapa kaka, usijali.
Kwani kaka pametokea nini lakini?
Kumetokea nini kaka?
Mimi hata pia nashindwa kuelewa. Niko tunachunga, alafu yote ikanitokea.
Maskini.
Usijali kaka, ni mitihani tu Mwenyezi Mungu, utakuwa sawa sawa kakangu.
Basi wacha tuende ndani kaka, basi ukasubiri chakula.
Abukaria! Abukaria! Kaka mkubwa ametumani yeye. Hivyo basi naomba uende ukamchukulie.
Wewe, hebu ngoja. Mwenda wapi?
Nenda kununua kwa ajili ya kaka mkubwa.
Kununua hai? Hebu leta hizo pesa. Una habari kama kaka mkubwa afe kula hai la aina yote? Hebu kwenda koshe vyombo.
Kaka, kwani hivi vyombo voshwa mara ngapi?
Wewe nenda koshe vyombo wewe. Shakwambia. Koshe vyombo. Wewe fuata mwenzako kamsaidie. Kaoshe vyombo.
Kaka, utafiti gani huo ambao hata sijui wala kuifahamu?
Ah, kaka, sisi tupo kwa ajili yako, jihurumie basi.
Kaka usijali kaka. Madaktari bwana walisema usile mambo haya mai mai, acha kaka, wasikia?
Kaka, wiki ijayo naletewa posa na kuombea upone.
Hongera dada. Bila shaka uomba nipone ndo ili nishuhudie. Nishuhudie ndio.
Ndiyo kabisa.
Sasa bana hapa kaka tulikuwa tunaishu hapa. Sio just tunataka uone kaka. Sasa tumpitia pale Magandio akatuambia hiyo sio shida kama imetokea juzi tu. Kabla iwe kubwa bana kaka wanatuambia tuweza kukusaidia. Lakini kuna mahali unafaa kutia saini kaka. Sasa itabidi uweke saini ili tukirudi kule tuongee nao wakushughulikie kaka.
Kwa hiyo kaka nitaona.
Utaona kaka.
Ndio.
Kabla iwe kubwa bana kaka wanatuambia tuweza kukusaidia. Lakini kuna mahali unafaa kutia saini kaka. Sasa itabidi uweke saini ili tukirudi kule tuongee nao wakushughulikie kaka.
Kwa hiyo kaka umaanisha nitaona?
Utaona kaka.
Bila shaka.
Tia saini hapo. Haitoshi. Sasa kaka usijali wewe. Wasikie? Hapa sasa bana ni turegeshe hizi stakabadhi. Watatuambia siku ya kukupeleka tena ukatibiwe. Mimi na hakika utaona kaka, wale hawabahatishi wale.
Shukran kaka. Mimi nitafurahia kuona. Nitafurahia nikiona kaka.
Sio na tutafurahia kaka, tutamani kama hivi uone kaka. Utaona, usijali kaka. Wasikia?
Shukran.
Usiwe na shida.
Hongera. Hongera dada. Hongera pia dada. Shukran.
Sawa basi, acha sisi tukuache kidogo, turegeshe hizo stakabadhi alafu takuja kaka. Ngoja nikuitie ndugu pale mje akupe company hivi. Asikie?